Tulienda kucheza machimbo, wenzangu nikawacha walikuwa wanacheza, mimi nikaenda kuwinda. Nilipotoka kule nikaja huku nikakuta wenzangu siwaoni, nikakuta viatu wenzangu sikuwaona. Nikaenda hadi pale palipo bomoka, nikafukua fukua, nikakuta manati, nikaichukua nikaiweka palipo viatu, nikaondoka, nikaenda kumwita Rajabu. Rajabu akaenda kuleta wakubwa, wakaenda kufukua.
Mimi hapo walikuwa wameniita na Kasimu, akasema kuna watu kule wamedondoka wamenani kifusi. Sasa mimi nikaenda kuita wakubwa, wakaniambia nenda kamuite mwenyekiti. Mimi nikaenda kumuita mwenyekiti. Ilivyotokea kite akampigia polisi kata. Polisi kata ndo akamwambia basi wafukueni, ndo akawafukua pale, basi ndo akaambia watoeni wekeni pembeni tu, tukawastiri.
Yangu Somoe Ahmad Mwenendi. Lile shimo kwa kuwa mchanga huu laini sana, ndo walikuwa wamefukua ikawa kama lina uvungu namna hii. Sasa wale watoto walipoingia ndo ule mchanga kwa kuwa laini ndo unakatika. Baada ya kukatika ndo kawafunika wale watoto.
Walitoka kwenda kucheza na wenzie ni muda, ila mpaka jioni saa 12 tunamtafuta nyumbani hatumuone. Ikawa tunawezana mtu kaenda wapi kaenda wapi, ila kuna wenzie wakatuambia wakicheza shimoni kule la mchanga wanakobeba kifusi. Tukaenda kuangalia kule, tumeenda kule tumekuta viatu vyao, kuangalia sehemu yenyewe, mbona hakuelekea kuwa na mtu. Tukaamua tubahatishe kuchimba bila speti, kwa mikono tu. Kweli tukachimba tukachimba, bahati mbaya kwa mmoja ikawa anashindwa, mbona kama hakuna mtu, ila wengine ikawa tunaendelea kuchimba, tukakutana nao hao vijana wameangukia ule udongo ule, kwa maana walikuwa wanacheza, wamechimba shimo wakaingia ndani ya shimo, walipokaa ile shimo ikaangukia, ikakatika, ikaangukia, ikawafinika.
Majina naitwa Ali Ahmad Musa, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sinde, kata Msanga Mkuu, wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo hapa tumetokea msiba ambao msiba huu ni watoto wawili ambao wenye umri wa miaka 10. Hao watoto wanasoma shule ya msingi Msanga Mkuu, darasa la 5. Kwa hiyo watoto hawa tumewakuta umauti au wamekutwa kwenye machimbo ya mchanga huko, ambao hawa waliangukiwa na kifusi cha iko mchanga. Kwa hiyo baadaye watoto wenzao wakati wanapita kuwatafuta wenzao wamewakuta pale chini au pale kwenye eneo ambao wanacheza, walikuta vile viatu vyao ambavyo walivyokavaa. Kwa hiyo baadaye wakaingiwa na mshangao, wakaanza kuwatafuta wenzao kwa kutoka kwenye lile eneo, lakini mwisho wa siku hawakuweza kuwaona, waliona tu baadhi ya vitu vyao. Baada ya hapo wakaondoka wale baadhi ya watoto wakaenda kutoa taarifa kwa wazee wao. Kwa hiyo baadaye wakafika katika eneo husika majira ya saa 12 kama na nusu za jioni ile tarehe 5. Kwa hiyo baadaye wale wazazi wakaanza kuangalia, kuuliza mmeona wapi hivyo viatu? Wakaonyesha sehemu zile za machimbo. Baadaye walipofika vile viatu kweli vilikutwa pea mbili, ni eboebo na pia na kuwepo na manati. Kwa hiyo wale wazazi wakachukua hatua ya kutoa ule mchanga. Baadaye wakaanza kubaini kuna zile, wakaanza kuona nguo ambazo wamevaa. Kwa siku wakaendelea kutoa mchanga, wakaanza kukuta ile miili ya wale watoto wawili. Baadaye taarifa zikatoka moja kwa moja mpaka kwa polisi kata. Baada ya polisi kata, polisi moja kwa moja polisi kata akapeleka kituo kikubwa cha polisi.
Ni kweli tulipata taarifa jana kwamba kule katika kata ya Msanga Mkuu Watoto wawili wa kiume wenye umri wa miaka 10 kila mmoja, ambao ni wanafunzi wa darasa la tano, walifariki dunia. Wito wangu kwa wananchi wa Mtwara na wengine wote wanaotusikiliza ni kwamba tuchukue tahadhari ya kutosha juu ya maeneo hatarishi kwa watoto wetu. Nikisema maeneo hatarishi ni yale maeneo ambayo ya watoto wanapendelea kucheza, lakini na yenyewe pia yanaweza kusababisha maafa. Kwa mfano, hayo mashimo ya mchanga, mashimo ya maji yaliyotuama maji kwenye bahari, kwenye mito, kwa sababu ni maeneo ambayo watoto wanapenda kucheza, lakini kama tahadhari hazikuchukuliwa zinaweza zikasababisha shida kwao. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tuchukue tahadhari na watoto wetu wakati wanapokuwa nje wakicheza, kuhakikisha kwamba hawachezi maeneo hatarishi. Ni watoto wawili wote wa kiume na wana miaka 10 kwa umri na ni wanafunzi wa darasa la tano hapo shule ya Msanga Mkuu.